Bumper to bumper.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV? Hii hapa ni Bumper to Bumper na mimi Papa Chim Drama Bae. Kama kawaida siku zote mimi wanakuletea kitu ambacho wewe unakipenda zaidi na kuhakikisha unapata burudani ambayo saizi yako kabisa. Leo niko na mi naweza kumwita bibi ama nyanya kwa lugha nyingine. Niko naye hapa, tunakwenda kupiga story mbili tatu, kisha atatueleza yeye ni nani na kwa nini yuko hapa leo. Hivyo nafikiri huyu si mgeni sana kwako kwa sababu ushamuona katika maeneo fulani hivi. Sitaki nimalize sana utamu, yeye mwenyewe atatueleza. Bibi, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mambo vipi kwanza?
Poa.
Karibu sana.
Shukran sana.
Naam, mimi kwa mara ya kwanza kukuona nimekuona kwenye tamthilia inajulikana kwa jina la Pete. Ni tamthilia fulani hivi ambayo kidogo imekuwa gumzo mtaani, inasumbua sana, inafanya vizuri. Hebu tueleze vizuri, kwa sababu tunakufahamu tu kijuujuu, ujieleze vizuri, wewe ni nani na katika ile Pete umecheza kama nani?
Asante.
Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Susan Kadide
Naam.
na kwenye Pete mimi naitwa Bikomo,
Bikombo
nyanyake Nuru.
kabisa.
Na hiyo tamthilia ya Pete sio kuwa naanza, bali naona ndio namaliza, kwa sababu nimeanza kitambo sana.
Okay, sawa sawa bibi. Kwa sababu ya umri uliokuwa nao, kwa kifupi umepitia vitu vingi sana na umeona mambo mengi hasa katika hii tasnia ya uigizaji. Katika vile vitu ambavyo unakumbuka kabisa ulivipitia kabla kufika katika wakati ambao uko nao sasa hivi, ama kufika katika ile filamu ambayo umeifanya sasa hivi ya Pete, kabla hapo nyuma safari yako ilianzia wapi? Ulianzaje mpaka ikafikia mahali sasa tunakujua kama Bikombo?
Mimi kwa hakika nilianza kama mwandishi na nilianzia KBC mwaka 1990.
Mhm.
Nikawa kama mwandishi tena, nilikuwa nikicheza vipindi vifupi vilikuwa vikiitwa kama mchezo wa wiki.
Ndio.
Nikaendelea kuandika KBC mpaka ikafikia wakati wale producers wa KBC wakaniambia, umeshaandika sana, sasa tunataka uact
Kwa hiyo katika safari yako hii ya katika tasnia ya filamu, katika uigizaji ulianza kama mwandishi kabla ya kuingia katika kuact.
kama kabisa.
Alafu baadaye sasa ndio ukaingia kwenye kuact.
Kabisa.
Hiki kipaji cha wewe kuandika kilikuja ghafla tu ama kuna mahali kilianzia? Pengine labda kulikuwa kuna mtu unamfuatilia sana ambaye amekufanya wewe ukavutiwa na kila anachokifanya na wewe ukajipata kuwa mwandishi, ama kilikuja tu?
Nilipokuwa shule nilikuwa napenda sana drama,
Ndio.
na wakati nikifanya kazi nilikuwa napenda sana drama, lakini sasa sikujua nitaanzia wapi. Lakini nilipokuwa nafanya kazi Coffee Marketing Board of Uganda, kukawa na msichana mwingine aitwa Sheila Rosemary, akawa ni mwandishi wa KBC.
Ndio. Mhm.
Ndio yeye alinichukua akanipeleka KBC kama kutembea tembea tu.
Kwenda kutembea na kusalimia salimia jamaa pale.
Ahe. Sasa kuingia huko kwa KBC kuona hivyo, nikamwambia mi hii ni kazi yangu, napenda sana. Aniambia sasa utaandika story kutoka wapi? Namwambia mimi story ziko kichwani hasa. Nikapewa moja nikajaribu
Mm.
kuandika. Nikaandika moja ikiitwa Shtuko. Hiyo ilikuwa mwaka 1993.
Mwaka 1993 ni muda mrefu sana, na wakati huo sidhani kama TV zilikuwa kama hivi sasa hivi. Kidogo kulikuwa kuna changamoto, hata Watu wachache walikuwa wana ma TV katika nyumba zao.
Stesheni ilikuwa moja tu.
Kwa hiyo lakini sasa mimi na imani kabisa kuna zile changamoto ulipitia, kuna ugumu mpaka kuja kuingia kabisa katika hiyo kazi, watu kukuamini na kukupa nafasi.
Changamoto lazima ziweko. Changamoto manake niliandika mpaka ilifikia wakati mwaka 1996 nilishinda Kenya nzima kama scriptwriter KBC. Hapo ndio nilipata changamoto, manake kuna scriptwriters wengine walikuwa wanadhani wao ndo watashinda na hawakushinda. Sasa hapo kukawa na controller hakunipendelea, akaanza kuniambia wale scriptwriters wa zamani wanatakana kutoka, tuingize wapya, ambapo ilikuwa sio kweli.
Waje wapi? Kwa hiyo alikuwa anatafuta tu sababu ya wewe kukuvunja nguvu.
Kunivunja nguvu. Lakini na mimi sikufa moyo. Akinitoa hapo 1996, 1997 nikaunda kikundi changu kikiitwa Wazalendo Drama Group.
Sawa sawa bibi. Wakati huo wote katika hivyo vitu vyote ambavyo umevifanya katika uandishi wako wa kuandika hizi filamu, pengine labda kuna mafanikio yote ambayo ulikuwa unayapata ama manufaa yote ambayo ulikuwa unayapata katika kutengeneza movie kwa wakati ule,
Wakati ule tulikuwa tunalipwa na KBC. Mwandishi analipwa, mchezaji analipwa.
na ilikuwa inaweza kukidhi kabisa mahitaji yako na kukufanya uishi vizuri
Kwa wakati ule ile pesa ilikuwa inaweza, na mimi pia nilikuwa nafanya kazi. Sasa zile ilikuwa kaa pesa za ziada.
ukilinganisha wakati huo wa zama hizo za KBC, ukifanya uandishi kule, ukiwaandikia filamu mpaka ukaja ukawa mwigizaji, na ukilinganisha na wakati ambao tuko nao sasa hivi, wakati huo na huu wa sasa, je, malipo yanafanana?
Hayafanani kabisa. Malipo ya sasa ni mazuri, lakini mambo pia yamezidi kupanda juu. Hata unaweza kusema yale yalikuwa kidogo, lakini ilikuwa ni afadhali.
Sasa hivi kidogo kuna changamoto zaidi kuliko hapo mwanzo,
Changamoto ziko nyingi, maanake pesa wapata vizuri, lakini sasa mahitaji ni mengi na vitu vimekuwa ghali.
mahitaji ni mengi. Sawa sawa. Safari yako sasa tangu miaka hiyo 90 ulipotoka ukatengeneza kikundi kama ulivyosema cha kinaitwa Wazalendo.
Tulianza kwa kama Wazalendo Drama Group mpaka sasa kinaitwa Mwambao Wazalendo Movies.
Sawa kabisa. Na yale ambayo yamefanyika katika Wazalendo, zile manufaa ya hapo kwa Wazalendo, pengine ni kitu gani na kitu gani ambacho mmeshakifanya?
Kusema kweli, kwa Mwambao Wazalendo Movies tumefanya movies nyingi tukauza, na hapo hapo kwa Mwambao Wazalendo 2014 nikapata zawadi ya best scriptwriter pia
Kwa Kenya nzima.
kwa Kenya nzima. Hiyo hiyo 2014 September nikapata zawadi kwa Coast Film Association.
Sawa. Sasa ukiwa umepitia vitu vyote, umepokea awards ukiwa Nairobi, si ndio? Mombasa pia. Hizi awards ambazo zinatoka zinamnufaisha vipi msanii ama zinakuweka katika sehemu gani?
Hakuna faida yoyote kwa sababu hiyo wapewa tu kama wapewa jiwe ukalieke nyumbani. Lakini kama ungekuwa wapewa zawadi na pesa, ama wanachukua ile movie ambayo imeshinda wanaiuza, wanakupa pesa, hapo ingekuwa na faida. Lakini unapewa kitu kikakae nyumbani kimekutu.
Oh. Kwa hiyo unataka kuniambia katika maisha yote, katika wakati wote ambao wewe umefanya hizo filamu pamoja na kupata hizo tuzo, bado usanii haulipi vizuri?
Mimi hawakunilipa vizuri kusema ukweli, lakini kwa kuwa ni passion yangu huwezi kuniachisha hiyo mambo ya hata kama sikuchukuliwa mahali popote, ukija nyumbani Mimi naandika tu.
Tatizo liko wapi? Tatizo linaweza kuwa kwa wadau ambao wanasimamia masuala ya filamu, ama tatizo soko, ama tatizo waliko wapi?
Soko, jambo la kwanza. Tulijaribu kutengeza tukiuza, ukitoa leo unkuja Ukunda kutoa, ukienda Mombasa, mtu atokaye Ukunda kwenda Mombasa ashakwenda kuitoa, ameiuzia uzia watu, ukifika Mombasa ambia hiyo tuko nayo.
Do.
Sasa faida iko wapi?
Labda nyinyi kama wasanii, je, mmeshawahi kuchukua hatua yoyote katika kukabiliana na hayo matatizo? Ikiwa kama wewe ambaye tayari ni mtu ambaye umeanza muda mrefu na umeshawahi kushinda hata tuzo, je, ulishawahi kukaa pengine na wahusika ambao wanahusika na hizo habari ambazo zinahusiana na movie, kuzungumza nao katika namna ya kujaribu kutengeneza njia?
Wahusika kama kina nani?
Si kivyovyote serikali lazima kutakuwa kuna kitengo maalum kimewekwa kinachosimamia kazi za wasanii.
Bado sijafika huko. Tulizungumza na wenzetu, tukaenda kwa Kenya Film Board pia tukaenda tukazungumza. Kitu alituuliza hawa watu wa Kenya Film Board, hizi kazi zenu, na kweli walikuwa wamezungumza ukweli, kwa sababu zile vitu tulikuwa tunaziuza haziko registered na Kenya Film Board.
Sababu kubwa ambayo inafanya watu wasiwe registered ni kitu gani?
Pesa nyingi, fee ni nyingi.
Kile kiingilio ama ada ambayo ina ya kuregister.
Kurejesta wewe kwa Kenya Film Board ni shilingi 12,000.
Hiyo ni pesa nyingi sana kwa msanii ambaye anaanza.
Halafu ukiwa una shoot ni shilingi 1,000 kwa siku.
Ukishalipa 12,000 bado unatakiwa ulipe shilingi 1,000 kwa siku.
1,000 kwa siku. Na ikiwa ni short movie ulipe shilingi 5,000.
Bibi,
Pesa hizo nitazitoa wapi kama sina?
hamkuwahi kukaa kufikiria kama wasanii, useme wewe na watu wengine ambao wana maono tofauti kuhusiana na hilo swala, wakajaribu kupeleka malalamiko yao katika zile bodi husika, waangalie namna gani watachukua hatua katika kurekebisha hilo? Hamjawahi kufanya hivyo?
Wajua, mwenye nacho si mwenzio. Mwe waweza kuzungumza na wenzio hapa mkaafikiana vizuri, lakini kuna mmoja anacho yeye, atapita mlango wa nyuma, atakwenda lipa kule, akuache pale pale. Ndio wewe wafanya nini sasa?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umoja ule hauko, kila mtu anafanya kazi kivyake.
Hakuna umoja, hakuna kabisa, hakuna.
Sasa ikiwa wewe kama wewe, labda unawashauri nini ambao wako katika zile sekta ambazo zinasimamia filamu ili kunyanyua soko la filamu la nyumbani? Kwa sababu tumeona ukitizama nchi tu ambazo tumepakana nazo, nchi za jirani tu hapa kama Tanzania, wanafanya vizuri katika filamu na ni sehemu ambayo inawapatia watu ajira katika namba kubwa kabisa ya watu wamepata ajira kupitia mambo ya filamu na sanaa kwa ujumla. Je, kwa huu upande wa huku kwetu unawaambia nini wale ambao wanahusika kabisa na vile vitengo ambavyo vinasimamia kazi ya sanaa ili kupunguza angalau masharti ili watu waweze kukabiliana na ile hali, waweze kutengeneza pesa na kupata ajira?
Kitu cha kwanza mimi kwanza kwa serikali ningependa kusema wachukulie sanaa kama ajira yoyote. Zile pesa nyingi ambazo wanazotaka waangalie wale wanaowatoza hizo pesa kwanza. Kuna watu wale wa hali ya chini ambaye anataka kufanya sanaa na hana pesa, pengine ampata kamera ataka kwenda tengeza filamu yake kidogo, akitoka nayo anshikwa.
Mitihani mingine sasa.
Mitihani. Na pia wewe unaitaka kufanya filamu kwanza, kabla hujafanya uliza masharti yake ni nini, ni yapi, usikumbane na huko kushikwa. Halafu na wale ambao wako kwenye serikali hizi filamu pia wakumbuke wale wanaofanya filamu wanatafuta ajira.
Ndio.
Kwa hivyo hata akikuletea filamu yake hana ile pesa. Kuna ile njia unaweza kuzungumza naye akaweza kukuletea ile pesa, kwa sababu yeye ametumainia hiyo filamu. Mtu amefanya filamu zake karibu tatu ziko anazo mkononi, azungusha, auza, anakwenda kushikwa, anapokonywa zote. Unamfikiriaje yule mtu?
Ni changamoto hiyo.
Eh?
Tena changamoto kubwa. Okay, sawa sawa bibi, katika safari yako ambayo umekuwa ukitembea katika maisha yako ya uigizaji, hii nafasi ya kufanya kazi katika Pete ulipata vipi?
Kusema ukweli, hao waliochaguliwa Pete, kuna wako kwenye Ashina Pictures wapi, wote hao walikuwa wako chini yangu wakati wa KBC. Mimi siendi kwa audition. Kukiwa na filamu yani faa nafanya kuita wachukua pati hii. Kwa hivyo kwa Pete mimi niliitwa na Yusuf Dalu, mama njoo kuna pati na kusuti, na nikaenda na nikapewa.
Mimi ni mpenzi mkubwa sana wa Pete. Japokuwa kuna siku kadhaa kidogo nimekosa kosa kuangalia zile episodes zilikuwa zinaendelea, lakini naifuatilia vizuri sana. Kuna aina fulani hivi ya uhusiano ambao uko kati ya wewe na ule mjukuu wako. Ile mpaka mtu ambaye yuko nje kabisa ya ile filamu akiwa anatazama, kwa sisi watazamaji tunaona labda kuna uwezekano huenda ikawa labda mna mahusiano yoyote tofauti na katika filamu.
Hapana, katika filamu ukiwa wewe ni mchezaji mzuri na umpewa mtu mucheze, sasa ule uongo ufananishe na kweli, kusudi watu wajue ile ni kweli, si uongo. Sasa yule Nuru napewa ni mjukuu wangu, lazima nijifananishe ni mjukuu wangu, nimpende kama mjukuu wangu, mpaka atakayeona ajue wale watu ni mtu na mjukuu wake.
Mlikuwa mnafahamiana kabla ya hapo?
Hapana, hata alikuwa simjui hata siku moja
Hamkuwahi kukutana mahali popote? Alafu inaonekana kuna siri nyingi sana unazijua, maana ni mtu wa visiri siri kwenye ile movie. Kuna mambo fulani hivi unayajua.
kabisa. Nayajua, lakini sasa hiyo ni movie inaendelea, siwezi kuyachipua saa hizi.
Sasa kati ya ngoja kwanza, kuna swali nataka nikuulize kidogo. Kuna Jasiri, alafu kuna Karume. Karume?
Kalume.
Kalume, si ndio? Wewe unapenda yupi awe?
Nampenda Jasiri mimi.
Kwa nini Jasiri?
Nampenda kwani wewe mwenyewe tu ukimwangalia Kalume na Jasiri, ikiwa wewe una msichana utamuuza nani?
Ama kwa sababu Jasiri pengine ni mtoto wa kiongozi, labda unataka ule mjukuu wako awe na nafasi ile, apate nafasi ya ili.
Hata wacha kuwa mtoto wa kiongozi. Jasiri amesoma vizuri. Mwangalie Kalume pale Funzi ana kazi gani?
Yupo tu. Je, ngoja sawa, tuachane na Jasiri na Kalume.
Kalume.
Unamzungumziaje kiongozi wa Funzi wakati huu ambaye mko naye Mbura?
Kusema ukweli, uongozi huenda kwa mtu ambaye ni kiongozi. Ikiwa yeye mwenyewe anashindwa kuongoza nyumba yake, atamuongoza nani?
Mtihani huo. Aha. Nyumba yake imemshinda, atamuongoza nani?
Imemshinda, atamuongoza nani?
Lakini unaona kabisa kwamba ukimtizama pengine anaweza kudumu kwenye ule uongozi.
Mimi nikimwangalia sioni kama atadumu, na kudumu kwake ni sisi kupenda
Na nyinyi ndio wazee ambao mnafahamu kila kitu kinachoendelea.
kabisa. Akizungumza na wazee vizuri atadumu, lakini ikiwa jeuri ni zile,
Lakini bado kuna ule mzee mwenzenu pia ambaye ni mtu mzima kama nyinyi, yeye anaonekana akimsapoti sana Mbura.
Mzee gani?
Anaitwa mzee nani?
Kiza.
Kiza. Naam.
Wewe hujaiangalia kitambo. Kiza shamruka Mbura, manake Mbura amemruka. Sasa Kiza anakuja kwangu yuataka tumpindue. Upo?
Story imekuwa tamu. Sawa sawa. Kitu kingine ambacho labda mimi ningependa tu kutaka kujua katika, unajua watu wengi tumekuwa tukitizama movie ambazo tunazifanya hazielezei uhalisia wa maisha yetu. Hazielezei namna sisi tunatakiwa, yani sisi ambavyo tumeishi ama kule tumetoka. Mara nyingi sana nataka tuwaonyeshe watu kwamba tunaishi hivi, tuna magari, umevaa masuti, lakini ile filamu ya Pete iko tofauti kidogo. Yale mazingira ambayo mna act, mazingira ambayo yanaonyesha kabisa uhalisia wetu. Labda wewe unaweza kuwaambia nini watu ambao wanatengeneza filamu wengine ili waweze kudumisha angalau zile tamaduni zetu?
Kusema ukweli, watoto wa sasa hawajui tamaduni za wazazi wao. Na ni vizuri sana ikiwa tutatafuta wazee wale wa zamani watupatie zile mila na tamaduni, tuziangazie kwa hawa vijana wetu, eh? Kwa hawa vijana wetu wajue ilikuwa hivi, kawa hivi, kawa hivi. Itakuwa ni jambo zuri, manake ikiwa utazaa mtoto na hajui tamaduni zenu, itakuwa ni vipi? Utamwambia yeye tamaduni yake ni ipi? Yeye ameshakuwa anajua yeye tamaduni yake ni Mswahili, basi ndio utamaduni wake.
Imekwisha hivyo.
Imekwisha. Umetoka wapi hajui. Babu yako nani alitoka wapi hajui.
Ndio.
Lazima tuangazie, ikiwa wale kina baba ama wazazi hawezi kuangazia, lakini hizi filamu tukafanya zikaangazia, watoto watakuwa na maswali ya kuwauliza wazazi wao. Mbona pale kwa Pete nimeona yule mtoto yauliza hivi na hivi na hivi, kwani sisi baba tamaduni zetu ni zipi?
Ni zipi kweli?
Eh? Wataanza kuuliza
Bila shaka wewe ni mzaliwa wa Pwani na tamaduni za Pwani unazielewa vizuri kabisa.
kabisa kabisa.
Ukitizama maisha ambayo tunaishi sasa hivi, tunajaribu kweli kupita hata angalau kwenye zile tamaduni ambazo tunatakiwa tuishi.
Kuna kabila nyingine katika hapa pwani, kuna wengine bado tamaduni zao wanazifata. Kama ukienda huko ndani Giriama, Chonyi, Rabai, Duruma, bado tamaduni wanazifuata. Lakini ukishaingia hapa Mombasa, tamaduni zote hakuna. Na ni shauri ya mchanganyiko wa makabila.
Katika ile Pete, ile filamu ya Pete ambayo filamu sasa hivi inafanya vizuri, ni msanii gani ambaye anakuvutia sana sana katika uigizaji wake?
Pale mimi kuna wasanii wawili ambao watatu wanivutia. Wa kwanza ni mimi, Asha Mwajumla, mjukuu wangu Nuru na Jasiri.
Wewe mwenyewe? Na
Mi mwenyewe siwezi kujitaja, nitatajwa na mtu mwingine.
sawa kabisa. Kwa hiyo katika Pete kama Pete, mimi na imani chochote kizuri huwa lazima kiwe na changamoto. Lazima kutakuwa kuna matatizo ya hapa na pale ambayo yanapitia. Tena especially wewe ni mtu mzima, alafu wale unaofanya nao kazi wengi bado ni yani bado vijana. Kuna changamoto zote ambazo umezipitia katika mwanzo wa Pete mpaka ilipofika sasa hivi?
Hakuna changamoto
Kabisa yani.
kabisa. Wajua, ukitoka nyumbani uenda fanya kazi, kubaliana na hali yoyote. Lazima ukiingia pale nyote muwe peers. Mzee, mtoto, nyote mko nini?
Mnakuwa wote katika age moja sasa.
Age moja.
Sio wewe usiseme hivi pana nyanya hapa, ama nyanya nawe usifanye hivi kuna nini. Wewe kuwa chizi fresh kama vile wao machizi fresh.
Kabisa kabisa. Ili uende nao sawa.
Ushaona? Ili uende nao. Lakini mimi pale Pete huwa nikimaliza shooting zangu huwa sijihusishi sana na hao vijana.
Na vijana.
Niko pale mtaani, kuna watu wazima wenzangu ndio huwa napumzika nao.
Sawa kabisa. Bibi, unapenda mziki? Burudani ya mziki unapenda?
Na zamani nilikuwa nikipenda sana, lakini siku hizi sipendi kwa sababu mziki wa sasa waweza hata ukaa ukifanya hivi ni mziki tayari, ngoma yalia. Hauna muundo kama vile zamani ukicheza nini mziki wa Kongo, ushaona una staili zake ikiwa huwezi kucheza.
Mziki, aha. Rumba, twist, vitu kama hizo.
Siku hizi hata ukifanya ngoma wewe wacheza tu wewe bibi.
Sasa kumekuwa na kampeni ambayo inaendelea ya Play Kenyan Music. Kizungu wamesema Play Kenyan Music, lakini maana yake kubwa kwamba wanataka wapewe nafasi wenye vipaji kutoka Kenya. Sasa hiyo ilikuwa ni katika upande wa music, wale wanamuziki walisema Play Kenyan Music. Na nyinyi watu wa filamu mnaonaje hiyo idea ya kufanya kwamba vitu ambavyo vimetengenezwa hapa Kenya vipewe nafasi? Kwa upande wenu ikoje?
Itakuwa vizuri sana, manake wanamuziki ni wasanii na sisi waigizaji ni wasanii. Lakini upande wa muziki mimi ningependa kwanza kama hizi nyimbo za kina Bango Bango hivi, Hii kizazi kipya sijakataa, lakini hakina miondoko.
Lakini sisi tunafurahia.
Ni nyinyi vijana, lakini sasa mnaacha wazee pia nyuma. Lakini pia huko kwenye bango ukifika vijana wandi mwatafuta nini?
Sisi tunatafuta hivyo hivyo msisimko tu, na sisi angalau tu, unajua kama bendera tu tunafuata upepo.
Mimi kwenye mziki napenda mziki wangu napenda sana ni rumba, mziki wa bango, Tanzania kama Alikiba, ushaona?
Aha. Wewe sasa wewe ni timu Kiba, nimeelewa. Aha. Aha.
Napenda, wajua kwa nini napenda Alikiba? Huwa napenda nikisikiza ule mziki wake, vile maneno yake huwa yanipunga sana.
Mbona si Diamond?
Shani?
Mbona si Diamond?
Kila shetani na mbuyu wake.
Na mbuyu wake.
Diamond simpendi kwa sababu sio kwa simpendi, mziki wake bado, kwanza yale maringo yake mengi, sasa nifanye ang'atuka, utafikiri ataka kupaa hapai.
Kidogo na
Lakini Alikiba akicheza mwenyewe ajua amecheza, na nyimbo zake fresh.
Kwa hiyo lakini kwa upande mwingine una support kabisa ile kampeni ya Play Kenyan Music, na katika upande wa film pia hivyo.
Hiyo tena manake najua play Kenyan music mwisho itakuja hii mambo play Kenyan movies.
Safi sana.
Sote wasanii.
Sawa, mwisho kabisa labda ile tukitizama Pete inatufundisha nini sisi vijana? Inatufundisha nini yani jamii kwa ujumla? Inatufundisha nini Pete?
Kwa kweli wewe mpaka sasa nataka kukuuliza swali hata wewe. Mpaka sasa umeangalia Pete, unaona inakupeleka wapi na inaongea kuhusu nini?
Cha kwanza kwanza Pete inapenda kunitia pressure sana mimi. Inanipa pressure, lakini muda mwingine najituliza. Kwa sababu unaweza kuwa unaangalia unategemea labda itaenda hivi, inakwenda kinyume. Mwanzo kabisa nilikuwa nategemea Jasiri atampenda, Nuru atampenda Jasiri, lakini haikuwa hivyo. Baadaye kidogo kukatokea kuna msichana hapo sasa yeye akaanza kumpenda Jasiri, roho yangu ikatulia, nikabadilishiwa tena.
Nuru amerudi tena. Sasa mimi nakuwa sielewi, napelekwa tu mbio mbio, lakini nashukuru, napenda vile ilivyo, filamu nzuri.
Sasa uzuri wa series
Aha, unasema ilikuwa inatufundisha?
na kwa inatufundisha, manake yale ni maisha ya kitunusi baharini, yani nguva wa baharini na nchi kavu. Je, unaamini kuna nguva kweli baharini?
Mimi naona ni kama story tu hizo.
Basi angalia Pete, kama waona ni story, angalia Pete mpaka itakapomalizika.
Mwisho kabisa kuna swali ambalo kidogo mimi naona ngumu kuuliza, lakini nitakuuliza kwa sababu nimepaswa nikuulize.
Auliza
Bibi, umepewa nafasi ya kucheza filamu, lakini katika hiyo nafasi ambayo umepewa ucheze kama sugar mami.
Sugar Mami, nacheza, si ni mwigizaji mimi?
Si, kabisa?
Hakuna pati utanipa nsicheze, nitaicheza tena, nitaitoa vile Sugar Mami watapenda na kupakata sasa.
Sawa. Haya, makubwa. Sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV, hapa ilikuwa ni Bumper to Bumper na nilikuwa na bi mkubwa hapa, tunapiga story mbili tatu kama unavyosikia. Mimi mwenyewe nataka bi mkubwa anipakate. Sasa wewe mshikaji ambaye siku zote unanisupport na kunipatia mkono wako katika kile kitu ambacho mimi nakifanya. Mimi nafikiri muda umefika wa mimi ku sign out, alafu tutakutana tena next time. Lakini kabla sija sign out, mimi nataka watakie tu mchana mwema mashabiki, na pia waambie wasisahau kusubscribe channel yetu ya Jimbo TV na waendelee kutusupport katika kucomment, kushare na kulike.
Nashukuru sana kwa Jimbo TV, nimefika kwao leo na wamenioji mpaka akili nruka, lakini nawaomba msikose kusubscribe Jimbo TV, mujionee yale yaliyoko ndani, na musikose kuangalia Pete DSTV channel 158 na GoTV channel 4. Kwaherini.
Poa poa, bwana, tuonane next time. Mimi nilikuwa ni Papa Chimdro Mabaya, nyuma kamera ilikuwa Hassan na washikaji wengine. Shout out. Bye.
Bumper to bumper.